Tumemaliza ujenzi rasmi mwezi Septemba 2023 na tumeanza rasmi kukitumia mwezi Disemba 2023. Lakini ukiangalia kwa kipindi hiki cha miezi michache tumeweza kuhudumia wafanyabiashara zaidi ya 1000, ambapo ni tofauti sana na pale ambapo tulikuwa tunatumia ofisi zetu zile za halmashauri katika kutoa huduma mbalimbali kwa wafanyabiashara. Kipindi hiki cha miezi hii mitatu karibu minne, mara zote tukiangalia kwa wastani tulikuwa tunasajili au tunahudumia wafanyabiashara wasiozidi 300. Kwa hiyo kwa jambo hili kuwa na hiki kituo ambacho tunasema ni one stop center kimeongeza kwanza wafanyabiashara wenyewe kupata uelewa kwa yale wanayoyahitaji, lakini kupata huduma zile ambazo ni za msingi sana kwao.
Tumenufaika na kituo jumuishi cha wafanyabiashara kwa kutusogezea huduma karibu ambazo tulikuwa tukizifuata mbali na sasa zimekuwa karibu. Tunanufaika kwa kuweza kupata pia elimu ya kibiashara kutoka kwa maafisa ambao sasa tunao jirani kwa kushirikiana nao kwa pamoja. Napende tu kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Namuomba kituo kama hiki ikiwezekana viwekwe hata katika kila kata, tofauti na kuwekwa katika miji mikubwa, ili kuwasogezea huduma wananchi walioko vijijini, kwa sababu bado wanateseka kufunga safari kwa kuja kuitafuta. Lakini ikisogezwa kwenye kata pia itakuwa imeturahisishia. Nimuombe tu Mama Samia aendelee kuiongoza nchi yetu kwa upendo na amani kama anavyoiongoza. Asante sana.
Kipindi hizi ofisi hazijawekwa karibu, tulikuwa tunapata ugumu kwanza wa kutoka hapa kwenda kule chini, ni mbali kidogo. Ina maana mpaka ufunge biashara yako uondoke uende kule. Lakini kwa sasa hivi hatupati shida. Kama sasa hivi mimi leseni yangu inakaribia kuisha, kwa hiyo kuirenew itakuwa ni rahisi, kwa sababu dakika 2-3 itakuwa nimeenda nimemaliza kazi na nimerudi. Kwa hiyo naendelea na biashara zangu kama kawaida. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo kwa kweli. Tunashukuru sana Rais wetu Samia kwa kuturekebishia huu mradi. Kwa kweli ni jambo jema. Tunajivunia sana sisi wanawake kupata rais mwanamke. Ametufanyia mambo mazuri na bado anaendelea kutufanyia vitu vizuri.